ama kama ikiingia isiishi. Bwana niangalie. Bwana sasa. Unajua mimi nimekaa na Wamasai. Ng'ombe kama Masai ni mwambango wa Benya. Eh?
Ng'ombe.
Ng'ombe. Sasa unaona venu mambo wose ng'ombe rabo reka na alama pale kwa kina mtani wangu pale nimekaa sana. Ziko alama mo, hata pengine kuna msichana fulani aliolewa Sagala, hiyo ng'ombe ipotee ikuje Mariveni. Sema hii ng'ombe ni mzee, hai kibada, hai alama mzee hii ndio unanipata sasa? Sasa wale watu sumeombea hizo ng'ombe, hakuna siku utaleta ng'ombe ingine ije kuingia pale, maanake zile ng'ombe za madhabahu za pale. Haleluya. Ikifika mwezi wa 8, kama ni dawa ile ng'ombe zinapewa, lazima ng'ombe moja iwe iangushwe chini, na ikishaangushwa chini, ile kichwa itafanyiwa mambo, itaenda iwekwe mahali. Mwana vike mtindo naitwaje? Ni kama picha imewekwa ati cha kufurahisha watu wakiingia kwa boma, ile unachunga pale. Haleluya. Iliendaka kwa boma ingine, acha niwaeleze kama mambo muelewe. Ndawa kwa boma ingine kuingia hivi, si mnajua pale matani ilijengwa zile za zamani, wacha hizi zingine siku hizi hawana sijui miti, si unajua zile, alafu ndio ile ya kufunga na miti hivi. Sasa hapa simiti inakuja hivi. Sasa hapa juu kuna mifupa karibu tatu, ni kama maridadi tu, nanipata kama maridadi imefungwa hapa juu, lakini ile alarm imetengenezwa. Kama unakuja pale ukiwa na mambo yako, ile nini ishaindi ishakindu ishabara ishasiana ishakukunga haki. Taka kwa mzee mwingine mgoso abantu dae ndanya ni mtu nimeona penye akosa tunaenda ile alishindwa kuingia. Hivi sisi tumepita yeye kwa pengine leo niki ule mzee wakiwa pale anacheka tu. Ni baada maji nani machanya hai kwani wakamdungwa kaba kaba wako achana kako bwana wao huyo mzingo nani mifupa. Hebu niambie hawa watu wamefika wapi? Eh? Sema mama nani? Mama alikuwa ni mifupa kuingia au kuingia ndengenu hiyo nini mfupa ile hii ya hapa. Ya tena nani unikaba na kindo vile na mzaa. Mzee yako pale. Sema nani mwachana wote? Hai ni jirani. Hai mzee huyo kwake. Bwana sasa. Hiyo hiyo boma mwingine sio alikuja kufanya nini usiku? Kwacha mvua yenyewe. Amekamatwa na ile boma. Mvua imenyesha, imenyesha, imenyesha. Na ilikuwa ni mvua ya sumesu. Ilikuwa. Amen. Yesu mpaka wawada mbenge huru. Alipigwa na mvua mpaka asubuhi saa 11:30 mpaka saa 1. Watu wanakuja kuchukua maziwa, mgoswa ndio kaburu. Bwana sasa mpaka watu wanakuja wanamwambia tabelende kuufu yabo kwa mabele kabwa ikili ukaka. Hai? Yesu mwanamume sachikwamwi alikaa pale mpaka saa 6 mpaka nguo ikaoma. Niko uche mgosu uche mambo bwana. Hapo. Hey!
Ai galangabo. No. Nataka kambangabo he. To. Mwoso seke chumbani di mama nwanyelo no wasa. Neke kindu cha. Neke ncha ichikona mariba kabisa. Nyonyo. Ah, ndikuona la koshikikapo. Nesikodeka kazi. Nwachai. Nakoseka. Ah. Biblia inasema hapa, lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka kwenda kukutana na hawa watu, maana wale ndalola wale ndatasamilimu. Haleluya! Sasa saa hii watu wengi wako hapo wana ukaso, lakini shida ikizidi mbaki eh? Hata siku moja ama ni jana juzi, kwa nauliza, unaona watu, mimi nilikuwa nauliza maswali, kwa nasikia mtu anakuambia ako na maombi ya 21 days. 21 days kuna kuja kuudua ukuta hao wake. Eh? Kweli umefesi Mungu kabisa, hata si maombi kamili siku mbili. Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu aliyeshikanisha maisha yake na Mungu. Kwani huyu Mungu tunaomba ni Mungu aina gani? Uliomba siku ngapi mlango ukafunguka? Maanake nasikia ulifunga ukaomba.
Huyu mtumishi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati Mungu anahimiza niombe siku 2, anahimiza niombe siku 3, wakati anahimiza niombe siku 7. Sasa hata siku 2 hata moja mambo yanaweza kufanyika. Yeah.
Amen. Bwana Yesu sana. Sasa hiyo ni ile channel ya Mungu. Kama umejishikanisha na haya madhabahu, utatumia nguvu. Ndio mimi wanaeleza, hakuna nguvu utatumia, maana yule Roho wa Mungu aliye katika haya madhabahu hatakaji mambo ya sarakasi. Haleluya! Sio ile mambo ya kujidai. Ah, unalala usiku. Siku moja tulikuwa nazungumza hapa, nimepika chai yako vizuri tiki, nilikunywa tu mdomo tatu, Bwana akaniambia imetoka. Sasa